E bwana, hii ni Januari, mwezi wa kwanza. Katika mwezi huu sio ajabu kabisa kukutana na mtu mwenye busara, hekima, lakini anatembea huku anazungumza peke yake, na haina maana ya kwamba anaimba kwaya, anaimba kaswida, hapana. Yawezekana kabisa yupo katika hesabu umo, ukimkaribia utamsikia anataja counter books, anataja begi, anataja ada ya shule, anapiga hesabu, anatembea huku anapiga hesabu, kumbe ndo anajikuta anazungumza peke yake. Katika mwezi huu unaweza kujikuta mtoto wako anakuambia habari za saizi mzee, wewe ukamwambia salama tu mwanangu, shikamoo. Huu mwezi ni dume, my brother. Ugumu wa mwezi huu umechagizwa na mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni wazazi kuwa katika harakati za kutimiza ndoto za watoto wao, kwa sababu mimi na wewe ni wazazi ambao tunao watoto zetu. Je, tulishapata muda wa kuwafikiria wale watoto ambao nao pia katika wakati kama huu ilibidi wawe na wazazi wao, lakini kwa bahati mbaya wametangulia mbele ya haki, na maanisha watoto yatima. Tulishapata muda wa kuwafikiria, walau kuwafikiria tu kwamba je, wakati mimi napambana kutimiza ndoto za watoto zangu, vipi kuhusu mtoto wa fulani ambaye hana baba, hana wazazi? Tulishapata muda huo? Kwa sababu nasi pia ni maiti watarajiwa. Ipo siku moja tutakuwa ardhini, kwa maana ya makaburini, na hatuna namna, ni lazima ipo siku tutakufa. Mtoto yatima aliyefariki ni mzazi wake au wazazi wake. Kufariki kwa wazazi wake haimaanishi kwamba ndio mwisho wa safari yake yeye ya kutimiza ndoto zake. Naye pia ana haki ya kuweza kuitimiza ndoto yake. Watimizaji ni sisi ambao Mwenyezi Mungu bado ametuwekea uhai. Hata kama unanidharau mimi ninayesema, tafadhali usije ukadharau hiki ninachokwambia. Yatima wamezungumzwa katika vitabu vyote vya Mungu. Umuhimu wa kuwakimbilia yatima uko wazi kabisa. Basi tumkimbilie mtoto yatima kwa lengo la kumkopesha Mwenyezi Mungu ambaye hana sifa ya kudaiwa, ili aweze kuzitazama familia zetu katika wakati ambao sisi tutakuwa makaburini. Tusichekelee kwamba sisi watoto zetu wanasoma tukadhani tumemaliza, tukaacha watoto wa wenzetu wanyonge wenye hali dhaifu, lakini pia wale ambao wamepoteza wazazi wao.
Sisi tunataka tu kununuliwa madaftari na viatu na nguo.
Ninaolisema kwako nalisema na kwangu pia, tuwakimbilie yatima. Asante.
Mimi wazazi wangu niko yatima. Baba yangu alishatangulia mbele ya haki, hivyo nina mama tu. Mzidi kuwepo na muweze kusaidia dunia nzima. Mmeokoa uhai wa mama yangu pamoja na kuokoa maisha yangu pamoja na wadogo zangu. Asanteni sana.